JK. JK. Kazi yako ni simu tu na unajua unafaa kurudi shule.
Yes, daddy. Daddy, sinajua hata unaona nimevaa uniform yao.
Nini uniform gani? Kazi yako ni kuvaa bling bling na saa kubwa yenye hata ifanyi ati bora ni safe. Eh? Uko form 4 na hata hujui anything. Unafaa kurudi shule ututoe hata kwa hii maisha bwana. Babako anafanya mjengo uende shule na bado uko tu kwa simu. Eh? Mamako anafulia watu huko nje. We hujui hata anything, una revise nini hapo?
Daddy, sasa shida iko wapi?
Una revise ya D. Una revise ya D. Eh? Mbona we JK, acha nikuulize swali moja. 3 minus 1 ni ngapi?
Daddy, hiyo ni hesabu kidogo. 3 minus 1 is 5 ya when watchman.
3 minus 1 ndio nasema ni ngapi?
3 minus 1 ni 5.
5.
Yeah.
Mtu wa form 4. JK, acha ni labda unielewi.
Daddy, mimi nakuelewa vizuri sana.
Nikuulize JK, hii ni chapati tatu. Nikitoa hii moja nikule. Imebaki chapati ngapi?
Daddy, ukikunywa na chai hauwezi bakisha kitu hapa.
Yaani niliuza ng'ombe nipeleke ng'ombe shuleni jameni.
Sina kwambia daddy, umesema ukitoa hii ukikula na chai strungi mabaya, onge mado, hakuna kitu inabaki hapa. Yaani watchman.
Yaani kazi yako ni kwenda shule tu na kunona. Kwani siku hizi umegeuka wewe ndio unapakulia watu?
Wacha nikwambie, wacha nikwambie daddy, ile shule nakwambia wanatupikia ugali lunch time na samaki. Omera usingizi ndani ya klasi inakuja na watoto yote. Omera mwalimu.
Hapo hapo kwa usingizi naye ni ukweli, hata scientifically it is proven guilty.
Eh? Eh.
I proven.
Eh.
Hapo kwa ugali hata mimi saa zingine nikikula vizuri pale kwa mjengo na sitokea nimelala.
Eh.
Kuna siku moja 9 by 9 karibu inigonge hata tungekuwa tunaongea hapa.
Unastukia wapi? Alafu ipe.
Hapo kwa usingizi naye science naye uko mzuri, hesabu ndio inakuchanganya.
So
Hebu harakisha haraka tuende nini? Unajua unafaa kurudi shuleni. Harakisha, magari tutakosa, tuende tubook.
daddy, unataka kusema we move from here tukae kwa stress ya barabarani mpaka kwa bus station ati tunaenda kubook gari?
Tutakosa gari. Sasa hii watu wanarudi shule, watu wanang'ang'ania gari. Twende kwa station.
Wewe ni mathematics ya chapati ndo unajua, lakini wewe hujui kwamba kuna Buupass.com unaweza book gari hapa Easy Coach na uende utaratibu.
Atibu ango.
Buupass.com unaingia namna hii, eh? Buupass.com and you select your booking na basi ni Easy Coach, eh? Alafu tena ukibook on your initial booking unapata cashback mara 200 bob, eh?
Cashback hiyo ni pesa yako.
Pesa inakuja immediately ukibook hivi ukisha pay.
Ah.
Again pia within 5 days of your booking tena return ticket unapata another 200. Tiwacho ni wadhi wuoth kucho.
Na hiyo basi ni mzuri, zinibukie hata mama yako na watu wengine wanne. Uende nayo unibukie watu watano nipatiwe hiyo pesa.
Yeah.
Alafu hata nikubukie ya ukimaliza KICC tena ya watu watano. Unajua hiyo imenitosha kuenda kibarua one month transport.
Sini nilikuwa nakuambia kuja sasa tu maneno ya kuniharakisha hapa twende bus station kubook mano eriko.
Ah. Book wa.
Ndunge mabuko ni.
Book. JK.
Eh.
Na hapo kwa cashback. Sasa nitakuwa nabukia watu kwa mjengo.
Eh.
Nabukia watu kila mahali na napata hiyo cashback.
Ndio.
Na sasa hii itabidi hii simu yako vile unaifunganga kwa room yako unaenda nayo shule.
Eh.
Mimi ndio nitabaki nayo, baki na hii. Juu siwezi kukubukia gari na hii katululu. Hii ndio.
Ah, daddy, nani alisema you cannot book with this one?
Na si umenionyesha inabukiwa na smartphone.
Hapana, if you have this one, you just come and press star 877 hash na inakupeleka yao.
Paka katululu.
Yes.
Unaweza book nayo.
Oh, si ndio hii.
Na hii simu ndogo pia ile cashback iko ama kwa hii kubwa?
Inakuja kila mahali hapo. No wachwani.
Oh.
Book hata na hii yako. Wachana na yangu.
Hiyo basi biashara ni mzuri.
Kazi yako sasa ni cashback tu unapata. Na is convenient badala ya kuenda ipango line huko.
Acha ni tena nitumie fare na hiyo fare bado haiko. Wacha ni book.
Hiyo fare si sasa dadi unipatie at least hapo mafuta.
Wewe enda usome, natumia nitapata, nilikuwa napata cashback na kutumia pocket money. Enda usome, wacha kukuja hapa na D.